أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له في سلطانه ولا منازع له في علو شأنه، العظيم الذي تصاغر بعظمته العظماء من أهل الأرض والسماء، وكل عزيز تحت عزه ذليل، وكل غني تحت غناه فقير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور بإذن ربه محمد رسول الله. وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك، ولا يتمسك بها إلا كل منيب سالك. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن دعا بدعوته وسار على طريقته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وقد فاز المتقون حيث قال جل شأنه: إن للمتقين مفازا. وهي وصية الله الأولين والآخرين حيث قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا من النار. إخوة الكرام، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani zifikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama khutbatina leo, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia masiku 10 ambayo kwamba ni ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Licha ya kwamba masiku yamekatika, leo ikiwa Ramadhani ya 24 au 25. Sasa tuangalie katika kumi hili la mwisho ambalo kwamba ndio kumi bora kuliko makumi mawili yaliyotangulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, waja wa Allah, kana salafuna salihun yuadhimuna thalathata asharat, watu wema waliotangulia walikuwa wanatukuza makumi matatu. Ama anasema Abu Uthman an-Nahdi: kanu yuadhimuna thalatha asharati: al-ashru al-akhir min Ramadan, wal-ashru al-ula awwal min Dhul-Hijja, wal-ashru al-awwal min Muharram. Ya kwamba watu wema waliotangulia walikuwa wanaadhimisha makumi.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana yuadhimuha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukuza masiku haya kwa kushikamana na ibada, kwa kukithirisha ibada. Yukhbiruna ummuna Aisha radhiyallahu anha, mama yetu Aisha radhiyallahu anha atuelezea kwamba kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashru, ikiingia kumi la mwisho, shadda mizara, alikuwa akikaza kikoi, wa ahya laila, na alikuwa anauisha usiku katika makumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa aiqadha ahla, na alikuwa akiamsha ahli zake. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaza kikoi wala hakuisha usiku katika masiku 10 haya ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala hakuwa akiwaamsha ahli zake usiku isipokuwa ni kwa ajili ya kuadhimisha masiku 10 haya na kutekeleza ibada. Imekuja katika riwaya ya kwamba Mtume kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika ibada, akikithirisha ibada katika kumi la mwisho kuliko makumi mengine. Kwa nini masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora? Lianna fiha khairul layali, kwa sababu ndani yake kuna usiku ambao kwamba ni usiku bora kuliko usiku ya mwaka mzima wote. Na hii tunaipata alipotuambia Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah tabaraka wa taala anatuambia hakika hiyo Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wa cheo. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anatuambia inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika hiyo Qur'ani tumeiteremsha katika usiku ambao kwamba umebarikiwa ndani yake. Ala, usiku wenyewe ni Lailatul Qadr. Sasa ni kitu gani kitatujuza au kitatujulisha au kitatufahamisha ya kwamba usiku huu ni usiku wa cheo? Lailatul Qadri khairun, basi tambueni usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo ni bora min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Ukikadiria katika miaka inakuwa ni miaka 83, 85, 85 years au 83 years, ambazo kwamba katika miaka 85 ama na tatu hii ndani yake hakuna Lailatul Qadr, usiku mmoja. Lima? Lianna takthuru nuzula almalaika, kwa sababu katika usiku huu Allah tabaraka wa taala anatuambia tanazzalu almalaika, ay takthuru nuzula almalaikata fi hadhihi layla, malaika wanateremka wengi zaidi katika usiku huu wa Lailatul Qadr, na ndani yao malaika Jibril akiwemo. Na Allah tabaraka wa taala anatuelezea sifa ya usiku huu, salamu hiya, katika usiku huu kuna amani ndani yake hata matlai alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo Ni usiku wa kufutiwa madhambi, kusamehewa na kufutiwa. Ndio pale alipotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamfundisha mama yetu Aisha radhiallahu anha, baada ya kumuuliza, ya Rasulullah, ya Mtume wa Allah, je, ikitokea mimi nikajua huu ni usiku wa Lailatul Qadr nifanye nini au niseme nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfundisha kumwambia, quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, hakika wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kusamehea, unapenda kusamehea, basi nisamehe mimi. Na afwa na ghufrani ni vitu viwili tofauti. Al-afu ni ile kosa ambalo kwamba umelitenda wanakusamehea na linafutwa katika kurasa, kana kwamba haukuwahi kukosea kabisa. Ndio maana ya afu. Kwa hivyo ikitokea mtu akagundua ni usiku wa Lailatul Qadr, anafaa akithirishe dua hii ya kwamba yale makosa ambayo kwamba ameyakosea Allah tabaraka wa taala amfutie na ayaondoshe kana kwamba hakuwahi kukosea hapo. Kwa maana yake tukasema au Allah tabaraka wa taala akatuambia ni usiku ambao kwamba wa cheo. Kaifa la? Kwa nini tusiseme ni usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo, aliyakuwa Allah tabaraka wa taala anatuambia ni Lailatul Salam, usiku ambao kwamba kuna amani ndani yake, ambao kwamba hadhuriki mwanadamu wala kiumbe chochote katika usiku ule. Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Qadr anatuambia salamun hiya hatta matlai al-fajr, usiku ule kunakuwa na amani katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, hakuna kiumbe kinadhurika katika usiku wa Lailatul Qadr hata matlai al-fajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tukishajua usiku huu ni usiku wenye fadhila, ni usiku bora, na hizi ni baadhi ambazo kwamba tumezielezea, inatutosheleza sisi kutambua kwamba ndio usiku ambao kwamba Qur'an iliteremshwa ndani yake, kwa sababu tukishajua hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha usiku huu tutafute wapi? Katika 10 la mwisho. Tena kakuhusia zaidi tutafute katika siku ambazo kwamba ni za autari ama witri, kuanzia tarehe 21, 23, 25, 27 na 29. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia iltamisuha bil autari, katika 10 la mwisho na katika siku za witri, tarehe ambazo kwamba tumezieleza. Lakini pia kusema hivyo haimaanishi haikuji katika tarehe hizi zingine zenye kugawanyika, tarehe 22, 24, 26, 28. Ndio unaona na wanachuoni wanatuhusia kwamba usiku 10 la mwisho ni usiku kuna lazima ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa usiku katika 10 la mwisho, usiku hivi alikuwa anaukisha, bimaana alikuwa halali anasimamisha ibada. Tukishajua fadhila hizo, tukishajua siku ambazo kwamba tunafaa tuzitafute, ni jambo gani ambalo kwamba sisi tunafaa tutekeleze katika usiku au masiku haya, kwa sababu tushaambiwa ni khairun min alfi shahri. Basi katika vitu ambavyo kwamba tunafaa kufanya ima kwa kuswali bisalati wa qiraati alquran, au kusoma Qurani, au biladhkari, au kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, au nad'u Allah, au kumwombe Allah tabaraka wa taala katika masiku haya. Huenda katika ile kuomba kwa Allah tabaraka wa taala katika zile dua au kusoma Qurani au kuswali, tukaangukia katika usiku wa Lailatul Qadr ambao kwamba tunaambiwa. Ibadallah, waja wa Allah, tutambue kwamba mwezi ushaanza kukusanya mizigo wake vibado vyake, kama si siku 5, siku 6, mwezi wa Ramadhani tutakuwa wenye kupatikana. Na haya tunasema ni masiku ambayo kwamba ni bora kuliko mwanzo, yaani mwisho wake Kumi hizi ama ni ibada zipi ambazo kwamba tunafaa tutekeleze katika usiku huu? Basi tusilale. Na hii ndio Jumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufaradhishia zakatul fitri mwisho wa Ramadhani kabla salati al-Eid. Katika riwaya, katika hadithi ambapo amepokewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anatuambia faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri ala al-abdi, kwa mtu ambao kwamba ni mtumwa, wal-hurri, na muungwana, wadhakari, na mwanamume, wal-untha, na mwanamke, was-saghiri, na mtoto mdogo, wal-kabiri, na mtu mzima, ala kulli muslim. Maadamu hawa watu ni Waislamu, ni lazima watoe zakatul fitri. Na kiwango ni saa, pima au kibaba ya chakula, ni inatolewa saa, pima au kibaba cha chakula ambacho kwamba wanadamu wanakula chakula kama kile. Qala Abi Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anatuambia, kunna nukhriju yawm al-fitri fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'amin wa kana ta'amuna ash-sha'ir waz-zabib wal-aqiq wat-tamr. Tulikuwa tukitoa pima ya chakula wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Eid al-Fitr kabla sala, na tulikuwa tunatoa nini chakula, na chakula chetu kilikuwa ni shairi. Shairi hata ukiangalia Waswahili wanaita shairi, ni sampuli inaweza kufanana na ngano, mbegu zile za ngano, ngano kwa zake, lakini saa yake shairi ni pana, ni mnono kuliko ngano. Kama hujui kutofautisha, uweze ukatoa shairi ukijua ni ngano, yaani ni ngano yenyewe, ni vitu viwili tofauti. Sasa walikuwa wakitoa pima ya hii shairi au chakula chao kwa shairi, zabibu. Zabibu tunazijua sio? Walikuwa pia kwao wanatumia kama chakula. Wal aqi, aqi ni labanu mujaffaf, maziwa yaliyokaushwa. Watamri na tende. Kwa hivyo kwa kauli hii wengi katika wanachuoni wakaenda kusema zakatul fitri haitolewi zamani, isipokuwa kuna wanaojihusisha kwa masharti. Kwa hivyo chakula ndio kinachotolewa, na chakula ambacho kinatolewa kinacholiwa katika ule mji. Tunasema hivi, lakini pia tutambua kwamba lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatutokuwa watu wema wala hatutopata wema wala hiyo pepo hatutoipata mpaka tutoe katika vile ambavyo kwamba tunavyovipenda sisi. Hata kama ni mchele unatoa zakatul fitri, angalia ni mbegu gani unatoa. Sio ukatoa tu ile ya chini kabisa unapatiana jewe la kuletea siku ya Eid mchele mbaya, shingo mbaya, sio? Kama ni pishori unapenda pishori, hata nunua pia pishori, peleka zakatul fitri unachokipenda. Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Allah tabaraka wa taala mzuri na hakubali isipokuwa kile kizuri. Na lengo la kufaradhishiwa zakatul fitri, tuhratu lisaim wa tu'matu lilmasakin, ni yenye kumtakasa, kumsafisha yule ambaye kwamba amefunga na ni lishe kwa maskini siku ya Idi wasiombeombe. Ama wakati wa kutoa yustahabu, kunaruhusiwa kutolewa kabla ya siku 2 ya Idi.
Muislamu, si lazima tajiri. Sasa ni mtu ikiwa anatosheka hapa katika stoki yake ya nyumba, kuna chakula kinamtosheleza yeye siku ya Idi na usiku, yeye tena hapigi hesabu ya kutoa zakatul fitri. Na mtu anajitolea yeye, mke wake na watoto wake, na wale ambao kwamba yeye ndio anawasimamia. Pengine kuna vijana zake wadogo na wote unawaangalia, watoto wa kike, wengine kwao, kuna kwao, wewe ndio unakuwa ile zakatul fitri. Ibadallah, hii ndio mjadala mfupi wa kuelezeana ahkamu za zakatul fitri, kwa sababu kulingana na hii ndio Jumaa ya mwisho, ni vipi tuelezeane haya ili watu wasije wakakosa kutoa zakatul fitri. Mara nyingi ukifika mwisho wa mwezi wa Ramadhani na 10 ya mwisho, watu wakimbilia abaya, kanzu, zimazamana siku ya Idi, sio? Lakini huyu mtu ibada siku ya Idi ni sunna, lakini zakatul fitri ni faradhi. Sasa mtu akimbilia kuangalia zile sunna, anaacha zile faradhi. Bali wengine wananunua mavazi ya Idi na zakatul fitri ya watoto, ambao kwamba ni makosa. Kwa hivyo watu wakati unapiga bajeti yako ya kununua mavazi ya Idi busara, hatujakataza wala tusiingiane mavazi nayo kwa ajili yako, lakini mwanzo zingatia zakatul fitri ni faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafaradhisha. Mpaka hapo, nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina kama amarakum Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu an sahabati Rasulillah ajma'in, khususan minhum ala al-khulafai ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur ibadaka al-muslimin innaka la tukhlifu al-mi'ad ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa salatana wa du'aana wa taqabbal jami'a salih a'malina. Allahumma waffiqna laylatal qadr wa waffiqna fi qiyam wa tilawati al-Qur'an wal adhkar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim al-jalil yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrulllahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
The days feel heavy, the nights feel loud. My heart is tired beneath the crowd. I search for calm in a restless land, longing for mercy, longing to stand. Somewhere ahead, a crescent waits, a month.